Hali halisi ilivyo hapa nje katika uwanja wa New Amaan Stadium. Hao ni mashabiki wa Simba pamoja na Mlandege ambao wanajiandaa kuingia ndani kutazama fainali hii ya kukata na shoka. Watu ni wengi, watu wamefurika kwa ajili ya kutazama mtanange huu, ikiwa ni saa 9 tu, na kama kawaida tunavyojua mchezo ni saa 2 na dakika 15, lakini watu mapema tu wameanza kuingia ndani kwa ajili ya kujichukulia nafasi zao kusubiri mtanange huu wa kukata na shoka ambao unawakutanisha wababe hawa wa Zanzibar pamoja na wababe kutoka kule Tanzania bara, Dar es Salaam Simba Sports Club. Mtanange huu ni mtanange mahususi kwa ajili ya fainali. Nani ataondoka na kombe hatujui, ni Simba au Mlandege, tusubiri tuone hiyo baadaye. Voona mashabiki wakiendelea kujipanga kwa ajili ya fainali. Hapa tunakutana na Mama Boko. Mama Boko,
Shwari, mambo sana tu.
uko vizuri? Umesafiri kutoka Dar es Salaam kuja kwa ajili ya fainali. Unautazamaje mchezo huo?
Mimi naangalia naona utanoga tu, tutashinda na tutarudi kwetu na kombe letu.
Mashabiki wa Mlandege wanasema hamwezi kulivusha kombe kuelekea kule Dar es Salaam. Wewe unalisemaje?
Wao ndo wanasema hatuwezi, lakini sisi tunaweza na tuna uhakika leo.
Unajiamini nini hivyo?
Najiamini kwa sababu wachezaji nao mambo super, ndo maana najiamini.
Wanasema mmebebwa, hamna lolote Simba.
Sawa, tumebebwa, lakini ndio tunaambia kiama chao hawa Mlandege leo ndo wanakiona. Sisi tunachukua kombe tunatambaa nalo da.
Mama Boko, pole na hongera kwa safari hii.
Oh. Haya, asante.
Upo mapema hapa leo. Hapa leo mnacheza na bingwa mtetezi wa ile kombe aliyochukua mwaka jana. Wazanzibari wanasema hivi, kombe alivuki maji. Yaani linabaki huku huku leo mambo yote huku huku.
Wao ndo wanaongea. Ila sisi tunaongea kwamba tunaenda nalo, tunavuka nalo.
Kwamba leo kwa leo mnawafunga. Unawafunga Mlandege mamangu.
Tunawafunga na tunachukua kombe.
Kweli?
Nakwambia kweli.
Wanasema kwamba huku ndo huku mambo yote yapo huku, yote yale yapo huku. Mmezidiwa, mtazidiwa humu leo wanasema. Wenyewe wanasema watazidi humu.
Mimi ndo nasemaje hawatuwezi.
Hawawezi.
Yeah.
Uogopi kabisa.
Siogopi, niogope nini? Kama sijaogopa kuvuka bahari kuja huku nitaogopa wao? Siogopi.
Wanasema marefari bwana wanawapendeleni sana. Juzi mmecheza mpaka dakika 100 huko. Wanasema marefari wanaipendelea Simba, wewe unasemaje?
Kwani dakika za kuzidi hawaonagi? Timu ngapi zinachezaga na zinazidishiwa dakika? Au hawaoni, wameona sisi tu? Kuna mipira mingapi imechezwa na dakika zinaongezwa 3, 4, 5 mpaka 10 zinafika. Hawajaiona, ila wameona sisi tu hiyo juzi.
Wewe hamkupendelewa juzi.
Hatujapendelewa, tumewekewa haki sawa, na kwenye penalti na tulipendelewa.
Bora Ali Kamwe anasema leo atavaa jezi ya Mlandege. Leo Mlandege yeye anasema hata kula ndege, leo Mlandege anakula Simba. Unamwambiaje Ali Kamwe?
Namwambia Ali Kamwe namkaribisha karibu sana tena, natamani aje kabisa aangalie, au kama upo umekuja nitakuomba uingie ndani na kukatia tiketi uingie ndani uangalie.
Wewe unamwambia Ali Kamwe kama vipi aje tu Zanzibar, aje akaangalia shughuli ya Simba.
Ya, hata saizi anawahi.
Anawahi sasa hizi. Sasa leo Maboko, mchezaji gani, wachezaji gani ambao wa Simba wanategemea watafanya vizuri leo? Kwako unategemea nani leo atafanya vizuri?
Mi wachezaji wangu wote wale wale kama wanavyokuaga vile vile, nao mle kama watatu wanne, wale ndo wa mabingwa wa kufunga.
Ndio.
Kwa hiyo nahisi ndio wa kwanza wao watakaoanza.
Kina nani hao? Kina nani hao?
Sitaki kuwataja.
Wacha we. Mara mwisho umeongea lini John Bocco akakupigia simu? Mwanao John Bocco akakupigia simu lini?
John Bocco nimeongea naye juzi wakati nakuja huku na tumepanda boti moja tumekuja naye huku.
Tangu mwaka umeanza huu. Maokoto.
Kama kawa.
Kama kawa.
Lazima mimi si Mama Boko bwana.
Wacha we.
Maokoto kama kawa. Hapa penyewe unaona watu wananunulia nunulia vinini vidude vya zenji hivi ulojo ulojo sio nini.
Urojorojo, hapa sasa unapiga na urojo.
Yeah.
Leo tunakesha tunalala mpaka asubuhi.
Leo tunakesha.
Zungumza na Mlandege watakapofungwa leo, waambie Mlandege ukweli kwamba leo hawatoki.
Mimi naambia Mlandege jamani, leo mjiandae tu.
Ndio.
Mjiandae kwa kupigwa na Simba. Kwa hiyo naoneni imani sana, naomba kidogo kama mashabiki wa Mlandege wapo wazame ndani humo tupambane nao.
Leo uondoki na stress leo.
Sina stress hata robo, najiamini leo. Yeah.
Maboko na tambo, hii tambo sijaliona.
Na tichi babu we.
Tambo limetoka wapi? Nani huyu?
Tambo hili limetoka kwa Jerumani, kwa Jerumani hili.
Mwanao nani huyu? Limetoka Ujerumani hili.
Mwanao mwingine kwa Ujerumani Maboko mtu mzito unajua.
Ya. Ndio aloniletea hii.
Unaye kukuletea mwana Simba au mwana Yanga?
Mwana Simba huyo.
Shilingi ngapi?
Mimi sijui bei, mimi nimekabidhiwa mzigo, mama chukua tichi, nimechukua basi.
Bwana Ahmed Ally kaja na suti ya ubingwa. Ahmed Ally kaja na suti ya ubingwa.
Kavaa.
Unaamini leo anaivaa suti ya ubingwa kwa raha kwa huzuni?
Ataivaa kwa raha.
Kwa raha. Kwa raha kabisa. Maboko nenda ndani tukutana baadaye.
Haya,
asante sana.